Hebu nione wale wanasema tuendelee na kazi bila break. Tumekubaliana?
Yote mnaona yale tumeandika maneno 10, yote ni yale tumekuwa tunadai, na wakasema watatimiza.
Hoya guys, welcome back to our YouTube channel. The end of William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Barabara zote zimefungwa. Sijui guys kama unakumbuka wakati ambapo Tifa waliweza kuunda polls between Raila Amolo Odinga and William Samoei Arap Ruto in 2021. And now tena wameandaa a poll nyingine ambayo pia imeanza kupeana William Ruto wasiwasi. Hey. Unaona guys, twende kwanza 2021 kabla tuingie 2025. 2021, 2022 I mean, Tifa polls, political parties popularities in Kenya. Kulikuwa na ODM na UDA. Utakuja kuona kwamba ODM walikuwa na 30% and UDA walikuwa na 22%. Hiyo ilikuwa popularity. Unaona watu wangu? Alafu tukiangalia Nairobi County presidential candidate popularity, utakuja kuona kwamba hiyo wakati Raila Odinga alikuwa na 50%, William Ruto alikuwa na 25%, Wajackoyah alikuwa na 7% and Isaac Mwaura alikuwa na 1%. Unaona watu wangu? So na hiyo ndio kitu ilikuja ikafanyika wakati ambapo walienda kuvote, ilifanyika hivyo hivyo, na Raila Odinga kaamini ya kwamba ameibiwa kura, and it was true. Na ukiangalia governors Nairobi hiyo wakati Tifa polls, utakuja kuona kwamba Sakaja alikuwa na 40%, then Polycarp Igathe alikuwa na 32%. Then utakuja kurealize ya kwamba during election Sakaja akawin. Unaona watu wangu? So now today Tifa wameandaa poll nyingine ambayo imeweza kugharimu William Ruto. Ameanza kuwa na mafikirio mengi kwamba Raila Odinga anamcheza kumbe. So kumechemuka, kumechemuka, and show me like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel. Anasema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moment sana guys, mnaenda kuchukua ku like video na kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Acha Mungu aweze kukuonekania, akutetee na kupiganie kwa kila jambo. Kitu ya kwanza, Tifa tena wameunda polls. Wamejaribu kusema kwanza, kitu ya kwanza Tifa wamesema ya kwamba Kenya headed in the wrong direction. Wangapi wanasema kwamba Kenya imeelekea mahali pabaya? 75%. Unaona? Wrong direction ni 75%. Number 2, right direction utakuja kuona kwamba ni 14%. Then neither wrong or right direction utakuja kuona kwamba ni 9%. Wale ambao hawajaamua wanasema kwamba sisi tuko katikati, sisi tuko tu, tujaelekea pabaya ama tunaelekea pazuri. Unaona watu wangu, wao ni 9%. So now wacha tuangalie now tunaangalia sasa hii broad based government, jinsi ambavyo Tifa wamefanya polls zao kulingana na polls zao. Utakuja kuona kwamba broad based government, wale ambao wana support broad based government saa hii ni 22% guys. Nataka uende na mimi step by step. Ni 22%. Then wale ambao wana oppose broad based government na wana support Raila Amolo Odinga ni 54%. Na wale ambao hawana opinion ni 25%. Unaona watu wangu, ni 22, ni 25%. So it means Raila Odinga, it means hii poll imeonyesha Raila Odinga iwapo ataamua kusimama in 2027 atabeat William Samoei Arap Ruto. I don't know kama hii poll imesponsiwa Ili uweze kupeana Raila Amolo Odinga kuwa na mwelekeo, is either aendelee kuwa upande wa broad based government ama aexit ama aendelee kuwa pale, then amdump William Ruto in 2027, because tunaelewa Raila Odinga pia hawezi toka pale sahi, lazima aendelee kula kula, because kuna do Raila Odinga anapata weekly. Unaona watu wangu, kuna do Raila Odinga anapata weekly, kila siku, kila week, weekend Raila Odinga anapata hizi do, na ndio maana unaona William Ruto is busy getting loans outside the nation, ili kuendelea kupeana Raila Odinga, ili kuendelea kupeana Raila Odinga na kuendelea kupeana wapi? Kupeana upande ya makanisa. Hebu sikiza hii, kisha tuendelee tusikize. Nataka usikize hii guys, kisha usikize Hassan Joho ameonyesha kwamba yeye anaenda kusupport William Ruto in 2027. Sikiza.
Hawa viongozi unaona, Your Excellency, I think it is for the first time ever that they've held solidly together like this. It's never been like this. Siku zote huwa na pande pande mbili, vuta ni kuvute, na ni kwa mara ya kwanza wameshikana vizuri sana, very very solidly, na I feel very encouraged kwa sababu they are issues driven, they are issues oriented. When they sit, they discuss issues that affect the people they lead. So Your Excellency, I want to assure you of our utmost support. Sisi tutafanya kazi ile ambayo umetupatia to better the lives and to unite the people so that we all can prosper. Kuna watu hapa ambayo wamesema Mishi ni Owen amesema, na I have also heard my brother Hassan say it so many times, wale ambao hawataki ni wao, sisi tuwataka, na kila wakikataa sisi tuko, kukipungua huko sisi tuko tayari kufanya nini? Kujaza. So mimi yangu tu ni kupatia shukrani na kuhakikishia kwamba sisi kama watu wako tutafanya ile kazi ambayo umetupatia kwa kikamilifu na kiuadilifu, na tutaendelea kushikanisha viongozi wetu ili tuweze kusonga mbele kuanzia sasa mpaka 2027 mpaka 2032 going forward. Hiyo ni commitment tumechukua, na kama mtu kama ni mbaya mbaya, ama kama ni noma pia wache kweni.
And now guys, and Edwin Sifuna ameendelea kusimama na mwelekeo wake.
As ODM, I'm telling you, and I've said it on this show.
Because the reverse is also true, right?
And I've said it on this show, Trevor, my position is, even if ODM supports Ruto, Ruto will still lose.
If he says you're supporting William Ruto, then all of you support.
I have said it here and I repeat it. So I want to make it very clear that as a party, we do not support either the internal affairs or the way the external affairs of this country are being run. And this is a repudiation.
For now, but because he said when the party leadership comes back, he will give direction.
That's what I'm telling you.
What if he says that you are supporting William Ruto?
That's what I'm telling you. Let me make another thing clear.
Yeah.
ODM will only enter into alliances with political parties that are like-minded, political parties that are pro-people, people who can manage a country. You are not going to force us into an alliance with incompetent people. And it has been demonstrated that the Kenya Kwanza government is the most incompetent so far from independence. So they have mismanaged our country, they have mismanaged our democracy, they have mismanaged our economy, they have now mismanaged our international affairs.
So what?
Our standing in the community of nations is now under, in tatters.
Yeah. My direct question is, so what if Raila says we are supporting William Ruto in 2027?
Yes.
Then what?
William Ruto will lose that election with Raila's support.
Okay.
Yes.
I think.
And the spokesman of the party is usually the Secretary General, Mr. Sifuna. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. But then, Mr. Sifuna, saa ingine hapana kuwa chungu sana. Sawa.
Tunaipongeza. Na pia tunapongeza President, he has balanced the country in a very good way. The chairman appointed, very educated, have a lot of experience in the world. He has traveled all the countries in the world. He's a good person, humble, from the community, which people would not think Tutaweza kuwa na chairman wa IEBC. We have got it. And also the people he appointed, two women. We are very happy for these two women. And especially even the mama huyu alikuwa wa political party with a lot of experience, a lot of experience. She was able to balance and to appoint her in the position. Even the others, he has appointed people with the credentials which are very good. And we are happy for that. And also, the way he called also even the opposition, when he was appointing them, the opposition, all of them, they were there. Raila Odinga was there, Kalonzo was there. Although we don't know whether there is official opposition, we don't know that one, you have a confusion. But they were all there. Na ile kamati ilikuwa ilitengenezwa ambayo ilikuwa ni ya kupanga mambo ya broad government, we have seen them there in the State House when the president was appointing this. Don't bring Kenyans now confusion again. You are all there. And you saw that process vile imeenda. He has remembered Wasomali, he has remembered Kikuyu, he has remembered Turkana, he has remembered Waluhya. Yeah? He has everywhere. It's only the few seats were there, lakini it was in the president's heart of the number guided by the law. Ile lazima angefanya. So wakati watu wanaanza kuzunguka na kukimbia wakisema Ruto must go, hii ingefanywa na nani? Just jumping up and down, Ruto must go, Ruto must go, hii ingefanywa na nani? Let the president do his work. He is the president for now. We respect him for the work he is doing. And the people of Kenyans, wale mnaona wakileta confusion, just know the president we have today, it is Samoei Arap Ruto. And he did not go there with magendo, alichaguliwa kwa njia ya haki. God has purpose ya kila kitu. Ingine ilifanyika jana ya ajabu, PWD ambayo imekuwa ikisumbua, it was not the law. Napongeza bunge ilipitishwa and the president signed. Now it's a law. Now it's a law that all those people now, there is nothing to bargain wakiwa nje. It is the law. PWD ni pongezi kubwa sana kwa rais, na hakuingoja, ilifika namna hii na akasaini. He is doing so fast. He is going all over, but he has signed what is supposed to be signed. So for now, let's be patient. And the president have remembered that they have heard the cry of the people. Wale watu walikuwa hawana MCAs, the past, ama walitolewa na koti. Wale watu wana wakilishi kama wajumbe, wamepata njia. Hata wale kama mazishi haijafika already, nao watapata njia ya watu hao. Tunasikia wakipigana pigana kwa siasa, watachagua the person they want. So let's go by democracy and respecting each other. And we are saying, Your Excellency, we are happy for that. Na kamati ambayo ilichaguliwa, we consider gender balance. The chairman zamani, gender waweke mama na waweke wale wako na experience mzuri, ndio tuende pamoja. For now, things is good and it is cool. Kenyans, that's my opinion. As Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, that's what I think we should do. And let's keep this country in God's hands. Tuache mambo ya kurukaruka, kupiga serikali, kufanya nini, hiyo mambo kupiga rais na kiatu. Those things are bad things. Never show a finger to the president or show a finger of abusing a preacher. Watu wamekuwa wamemwagiliwa mafuta na Mungu. Kwa hivyo tupoe, tuweke amani na rais aendelee kubalance Kenya. We are going to pray for you because you are the one who is there for now. Na umesema ufanye interview yako ikifika 2027. Ile mambo umepromise, kama utakuwa umefanya, kama hukuwa umefanya. What else do the Kenyans want? They know we are going for election. Na unasema muinterview mimi for what I promised. That's transparency. Let's be patient. Lakini mrukaruko mrukaruko hii kaka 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 mingi hii, I think is not one of the best. Tutulie na tuseme Mungu amebariki Kenya for the work the president have done yesterday with the people alikuwa nao opposition. That was good. Raila, Kalonzo and all the others. It was very good for Kenyans. God bless Kenya. God bless all of us. Tuwe na amani na tuwe na roho ya kuombea nchi hii. This country we shall leave it. But tutaiwacha namna gani kwa sababu ya watoto yetu? Kama tutaharibu. Rais ametafuta pesa kutoka nje. Na mjue hii pesa ndio hata rais akaenda akaombe. You gave him consent. Wakati mlienda kwani akizunguka pahali yote, tunataka barabara, tunataka maji, tunataka TVET, tunataka nini? You asked him to do it. Hana pesa yake, lazima angeenda kutafuta nini? Lazima angeenda kutafuta pesa. But your consent alienda na akapewa hiyo pesa. Hii pesa vile amefanya IEBC, hata hii pesa atapeana kwa usawa kwa kila pahali. Tupokee. Ukatae kupokea, lazima tutalipa kodi, kwa sababu kodi inalipwa na Wanakenya wote. So let's respect what he is giving us for now, na tuheshimu hiyo mambo ingine yote ile inaendelea mbele. Siasa ya ukabila tuache. Let's be all of us be Kenyans, kwa sababu every tribe is everywhere in Kenya, everywhere in Kenya. So tukifanya siasa ya ukabila na watu wengine wako sehemu nyingine zote, na hao wataambiwa nini namna hiyo huko? Let's be together, let's reason together, let's talk when we are together. Other issues nitazungumza baadaye. I have issues ya politics, sikutaka kuchanganya na hii. And God bless Kenya.